Yesu asifiwe. Tuko na kichwa cha ujumbe, Kanisa la Wagalatia na Wakristo wa leo. Kichwa cha ujumbe, Kanisa la Wagalatia na Wakristo wa leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wagalatia kiliandikwa na Paulo mtume, na Paulo mtume aliandika hiki kitabu miaka ya 49 AD, AD 49 after the death of Christ and resurrection ya Yesu, miaka 49 ndio Paulo aliandika hiki kitabu. Hiki kitabu cha Wagalatia kinaonekana kana kwamba hicho ndicho kingelikuwa nyaraka za kwanza katika kitabu cha New Testament. Vile vitabu vya nyaraka kama kitabu cha Matendo ya Mitume, kama kitabu cha Warumi, kitabu cha Wagalatia kinaonekana ni kama kilikuwa ndicho kitabu kiwe cha kwanza, ni kama kitabu cha Ayubu katika Old Testament. Kitabu cha Ayubu ni kama ndio kingelikuwa kitabu kile cha kwanza kilichoandikwa ni Ayubu. Kwa hivyo sasa tukiangalia katika kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia mwandishi ni Paulo mtume, lakini aliandika miaka ya 49 baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Inasemekana hiki kitabu ndicho kingelikuwa ndicho kitabu cha kwanza, maana vitabu vingine vimeandikwa 50, 51, 52, 53, 54, 59 huko kwenda mbele mpaka 60 after the death AD. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki kitabu ilikuwa ni waraka ambao Paulo alikuwa anaandikia kanisa la Wakorintho, not la Wakorintho, la Wagalatia. Alikuwa anaandikia kanisa la Wagalatia kwa nini? Kanisa la Wagalatia lilikuwa na mafundisho. Baada ya Paulo alipolifungua hili kanisa, akawa amehubiri Injili, watu wamehubiriwa, watu wamejua neno la Mungu, watu wamejazwa na Roho Mtakatifu, watu wamejua vipawa vyao, watu wanatumika kwa karamu. Lakini baada ya hapo Paulo akaondoka, alipoacha kanisa limesimama, na alipoenda kuna wengine ambao walikuwa hapo kanisani. Bwana asifiwe. Kama vile niko hapa, niache nimewaimarisha katika mafundisho, lakini wale ambao walikuwa wajitolei nikiwa niko hapa, wainuke waanze kufundisha mafundisho ya sheria. Mafundisho haya ya sheria ni kwamba watu washike amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanafanya hivyo, wakiwa wanafundisha watu kwamba ni lazima mtu atahiriwe ndio aurithi ufalme wa mbinguni. Kama hukutahiriwa, wewe hutauona ufalme wa mbinguni. Watu ambao wanastadi mambo ya sheria, wanastadi sheria ili waione sheria vile ilivyo na watende kulingana na sheria. Lakini kuna jambo ambalo ni muhimu kushinda hilo sheria ambao Paulo alikuwa amelifundisha katika kanisa la Wagalatia, lilisahaulika baada ya yeye kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Wagalatia mlango wa pili fungu la 16. Wagalatia mlango wa pili, Galatians chapter 2 verse 16. Wagalatia mlango wa pili fungu la 16 inasema hivi: hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kuhusu sheria, tunaona kuhusu kuhesabiwa haki, na Paulo anamalizia mstari akisema hakuna mtu ambaye, wacha nirudie vizuri ili uone, usikie. Nirudie vizuri. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Maana kama tukisema sheria, nani mwenye hawezi kuvunja sheria? Si kila mtu anaweza kuvunja sheria. Bwana asifiwe. Si kila mtu anaweza kuvunja sheria. Nani anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria hapo? Sote tumekufa, tutakuwa hatuna maana na injili haina mpango, Maana kila mmoja alikuwa ni mwenye dhambi kwa mambo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Amen. Imani hii ya Yesu Kristo ni kumwamini Yesu na kumpokea akae ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Nimekuwa mkutano ambao nilisafiri juzi, na nikienda katika hizo ibada nasikia tuombe tualike uwepo wa Bwana. Tuombe tualike uwepo wa Bwana. Sasa najiuliza, hawa wanaalika uwepo wa Bwana, huyu Bwana atakuja kisha arudi saa ngapi? Sijui kama tunaelewana wapendwa. Haleluya. Tuko pamoja lakini mnajiulizana hilo swali kama ni mimi peke yangu najiulizana? Nauliza, ni mimi peke yangu anajiuliza ama hata nyinyi mnajiuliza? Mbona mmenyamaza kana kwamba muelewi? Bwana Yesu asifiwe. Tuombe tualike uwepo wa Bwana mahali hapa. We want to welcome, we want to pray and welcome the Holy Spirit here. Mshaisikia watu wakisema hivyo? Nauliza, mshaisikia watu wakisema hivyo? Nani ashaisikia hivyo mkono? Kama ushaisikia watu wakisema hivyo? Ah, okay, thank you. Jipigeni makofi. Naomba kuuliza, mshaijiuliza huyu akishaalikwa aje, atarudi ama anakaa hapa? Mshaijiuliza hilo swali? Oh, bado hamjajiuliza. Sasa wacha niwaambie, huyo Mungu ambaye mnamuitanga ashuke anapaswa kupokelewa na wewe na akae ndani yako na akae hapo, asiondoke hapo, ili asiwahi shuka, ili akuongoze katika njia zako. Maandiko anasema hatua za mwenye haki huamrishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko anasema hatua za mwenye haki huamrishwa na Mungu, na devil worshippers wako wengi, maana hawakai na Mungu. Ma devil worshippers wako wengi kila mahali, na msione kanisa limefunguliwa mkaona kwamba hapo kuna Mungu. Wanaalikanga Mungu wakati wa ibada, na ibada ikiisha anarudi anafanya nini? Anarudi anafanya nini? Anarudi anafanya nini? Hapana muongei. Anatoka hapo kwa ibada alikuwa amealikwa, ibada imeisha, anafanya nini? Anaenda wapi? Huko kwenye alikwa. Atoke. Devil worshippers ni wengi, maluminati ni wengi, wamepotosha wengi mpaka watu hawakai kiroho. Juzi usiku nilitoka na mamangu, nilikuwa naye hapa. Kulikuwa na kamiti, tulikuwa tumekaa kwa room hivi tunaongea na ndugu zangu wengine. Na wakati tukienda tukakutana mwingine akasema hapa kuna masiafu. Huyu mwenye aliambiwa kuna siafu akasema yeye wasiniume. Akaambia wewe hizo masiafu ndio unapigana hizo mapepo. Azizi hukumu akasema hatukai kiroho hata sasa hatuko kiroho. Hawa ndio wanaitaka Mungu afanye nini? Hawa ndio wanaitaka Mungu afanye nini? Hawajampokea akae wapi? Bwana asifiwe. Nani hapa amepokea Kristo ako ndani yake? Kama umempokea Kristo ndani ya roho yako, inua mkono. Kama hujampokea nitakuombea toba leo. You must receive Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Jipigeni makofi. Na kama Kristo mulimpokea akakaa ndani yenu, maandiko yanasema neno la Kristo ama neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Hicho ndicho chakula cha kiroho, ndio chakula cha uzima. Amen. Mimi nikienda mikutano nasikia tuombe tualike uwepo wa Roho Mtakatifu. Tuombe tualike Mungu hapa. Ni kumaanisha hapo hakuna Mungu na hawajaokoka. Yohana mlango wa 15 anasemaje? John chapter 15. Somewa na mtu mara moja. Somea huko nyuma. John chapter 15. Somea huko nyuma. 15 verse 1 kuendelea. Soma na microphone.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza.
Yes.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Kila tawi ndani yangu lisilozaa, sisi ndio matawi ndani ya Kristo. Kama hatutazaa tutaondolewa.
ondolewa.
Endelea.
Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ehe.
Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kwa ajili ya nililowaambia. Endelea.
Kaeni ndani yangu nami ndani yangu, ndani yangu, Yesu
Kaeni wapi? Kaeni wapi? Nani anaongea haya maneno? Yesu. Yesu anasemaje? Kaeni wapi?
ndani yangu, nami ndani yenu.
Nami. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa ndani ya Kristo, naye Kristo yuko wapi? Sasa niwaulize, wewe ukiwa Kristo ako ndani yako na wewe uko ndani ya Kristo, ukienda kwa hii mikutano ya kusema tuombe tualike uwepo wa Roho Mtakatifu, utaanza kujiuliza kwani huyu aliye ndani yangu ni yupi na huyu anaitwa ashuke ni yupi? Si lazima utaanza kujiuliza. Hata mimi hujiuliza sana kabisa, mpaka wakiomba wasifungi macho na angalianga hivi nione kama anashuka. Naangalia huyo wao anashuka ni yupi? Kumbe sikujua Mungu wao ni ile miungu ya Baali. Miungu ya Baali. Wale wana wa Baali walijikatakata kuanzia alfajiri mpaka masaa ya kutoa dhabihu ya jioni, wakajikatakata. Eliya akakaribia, akawaambia kwa maneno, akawaambia muiteni huyo Mungu wenu. Pengine Mungu wenu anaongea na mtu, anaongea na jirani yake, huyo Mungu wenu muiteni. Pengine anaongea na jirani yake, ndio sababu asikii tena. Hebu pengine kama aongei na jirani, pengine amelala, muiteni kwa sauti aitike. Wakaitana, wakaitana, akawaambia hebu itaneni, pengine ameenda mbali na nyinyi kidogo, muiteni. Wakamuita, lakini hakusikia. Biblia inasema waliitana mpaka wakajikatakata na viwembe. Biblia inaita viembe, ama isemi hivyo, inasema viembe. Wakajikatakata na viembe mpaka damu zikachuruzika, lakini hakuna lililotendeka. Kwa nini? Huyo miungu ya Baali ni miungu, ni vile vitu ambavyo vinaitwaje? Vitaje vidonga. Sio kama tunaelewana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vidude tu wameviweka mahali, kama ile miungu ya Dagoni ambayo ilianguka ikavunjika vunjika miguu, ikavunjika kichwa, ikavunjika vidole, viganja vikavunjika vunjika. Ndio naona watu wakiingia kwa nyumba yao ya ibada hawakanyagi hapa, hawakanyagagi hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakanyagagi hapa tena, wakiingia hawaingii na mguu wa kushoto, hapana. Wakianza kuingia wanaanza na mguu wa kulia, wakimaanisha mbele kuna heri. Alafu wakishapanda hapa hawapandi na huu mwingine tena, wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanapanda na huu. Hawakanyagi hapa ili wapande, hapana. Wao wanakanyaga hapa ili wapande. Kwa nini? Wanaamini ya kwamba katika nyumba zao, katika vizingiti ya milango yao, hapo ndipo Mungu wao alianguka, akakatika shingo, akakatika vidole, akavunjika vunjika. Wanaamini ya kwamba Mungu wao alikufa wakati ule sanduku la agano liliwekwa hapo kwa miungu ya Dagoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ni mkulima. Yesu ndiye anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ambaye ni Mungu ni mkulima, na kila tawi ndani yake lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Na Yesu akasema kwamba ninyi mumekwisha kuwa safi, na mimi nawaambia kwamba ninyi mtaendelea kuwa safi mkiyashika yale Mungu anayowafundisha.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo mbele akasema kaeni ndani yangu nami ndani.
Yenu.
Endelea hapo mbele.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake,
Wewe tawi laweza kuzaa peke yake? Haliwezi kuzaa. Ndio sababu mnataka muende crusade na nyewe wenyewe bado hamjamaliza. Tawi haliwezi kuzaa peke yake, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Kadhalika, endelea.
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ehe, lisipokaa ndani ya mzabibu, ehe, kadhalika na nyinyi msipokaa ndani ya Yesu. Yesu anasema kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, ehe, Mimi ni mzabibu, Nanyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, Huyo huzaa Huyo huzaa Huyo huzaa Bwana asifiwe.
sana. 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 Amen.
Kuna mtu ambaye ashaiona mti wa miembe, mwembe umezaa mpaka unaona ni kama unaanguka? Nani ashaiona? Good. Kwa sababu huo mwembe umeshikanishwa na udongo na maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeshikanishwa na udongo na Enda ukaung'oe, dakika 2 utalegea kama vitunguu vya kachumbari.
Maji.
Nani anajua vitunguu vya kachumbari kutoka kwa gani? Minya hivi, legea hivi. Kama unga ngano uko umesongwa vizuri, ukiushika unafanya nini? Kama mkono wa shati. Hivyo kutoka ndani ya Yesu utanyauka hivyo hivyo. Yesu anasema matawi yale yasiyozaa hukatwa, yakawekwa karibuni, yakanyauka, kisha yakateketezwa. Sasa kama ulijikata ndani ya Yesu, wewe umewekwa kando ili ukauke. Ndio utakuwa ukimuita Mungu afanye nini? Ndio utakuwa ukimuita Mungu afanye nini? Na unaalika uwepo wa nani? Kumaanisha hayuko wapi? Hayuko wapi? Hayuko wapi? Ongea kwa sauti, hayuko wapi? Kama si dhambi inakufanya usiongee kwa sauti. Hayuko wapi?
Hapa.
Ndani yako, si hapa. Ndani yako.
Amen.
Christ should live in you,
Amen.
not in the church.
Amen.
Tunaomba, tunaalika uwepo wa Bwana. Devil worship you. Mnamwalika wapi? Maisha mjampokea. Live in Christ and Christ in you.
Yes.
Tusipoalika uwepo wa Bwana hapa, shetani atainuka. Nani alikwambia shetani ana nguvu? Ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Kristo yuko hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Pale penye Bwana yuko tena, nawahimiza jambo moja. Jua ya kwamba katika kila hatua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila hatua, kila nini?
Hatua.
Kila nini?
Hatua.
Unayopiga ni Mungu anapiga na wewe, haupigi peke yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hatangulii, Mungu hatawahi kutangulia. Hata mimi ninaamini kwamba Mungu huwa hanitangulii, na mimi nimwambia Mungu, nimeweka maagano na wewe, usiwahi nitangulia hata siku moja. Nataka ukae ndani yangu, utembee na mimi, hatua yangu iwe ni yako, hatua ingine iwe ni yako, hatua ingine iwe ni yako, hatua ingine yangu iwe ni yako.
Yes.
Maana mimi ni mwenye haki, na maandiko anasema ya kwamba hatua za mwenye haki huamrishwa na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani kila napokanyaga, nakanyaga na nani?
Mungu.
Na Mungu. Nikipiga ingine, Nikipiga ingine,
Mungu. Mungu.
Nikigeuka, nimegeuka na yeye.
Amen.
Lakini kama amenitangulia, alafu si alikuwa hapo mbele, mimi nigeuke, atakuwa wapi? Atakuwa wapi? Atakuwa wapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Pigeni makofi maana mmeanza kuelewa.
Amen.
Hii spirit ya devil worship na Illuminati watoke kabisa. Muamini ya kwamba pale mlipo ndipo pale Mungu alipo.
Amen.
Ukikanyaga hiyo unajua Mungu ndiye amekanyaga hapo. Kama ni kazini ukikanyaga, Mungu ndiye amekanyaga hapo. Kama ni kwa biashara ukikanyaga, ni Mungu amekanyaga hapo. Kama nyumba yako ukikanyaga, unajua ni Mungu amekanyaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama una hiyo imani kwa biashara yako ukikanyaga, uamini kwamba umekanyaga na Mungu.
Oh, yes.
Sasa atakosa kuingia. Sasa atakosa kuingia. Sasa atakosa kuingia. Alipo Bwana yote yawezekana. Pokea neema katika jina la Yesu. Hallelujah. Yaani ukikanyaga kwako nyumbani, naamini ni Mungu amekanyaga.
Amen.
Ukikula tonge moja, ukimega tonzi, unajua tonzi? Piga matonzi yale, unajua umepiga na nani?
Mungu.
Na Mungu.
Amen.
Ukikunywa maji, unakunywa maji na Mungu.
Amen.
Ukivaa nguo, unavaa nguo na nani?
Mungu.
Ukiongea unajua unaongea na nani?
Na Mungu.
Yaani huku unaongea ni Mungu ndiye anaongea ndani yako. Hatua zako ziamrishwe na Mungu.
Oh yes.
Hatua zako ziamrishwe na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni imani. Imani hii inafanya sisi tunahesabiwa haki ndani ya Kristo.
Amen.
Yaani kuamini, just believe.
Amen.
Yaani wewe unatembea lakini unaamini. Hata kama umekaa hapo unaamini ni Mungu amekaa na wewe. Si ati Mungu amekaa mbele yako umekaa nyuma. Wewe, hiyo spirit ikutoke katika jina la Yesu.
Amen.
As from now, start believing that you are living with Christ. Amen.
Amen.
Paulo aligeuka akawaandikia Wagalatia hii barua. Kwa nini? Kwa sababu Wagalatia waligeuka wakaanza kuona kwamba kumheshimu baba na mama hiyo ndio inafanya umuone Mungu. Kwani kumheshimu baba na mama inakufanya uone Mungu? Haifanyi uone Mungu. No, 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 no. Bwana asifiwe. Amri ya kwanza inasemaje? Usiwe na miungu mingine. Hata hapa kuna watu hawaijui. Usiwe na miungu mingine ila nani? Alafu unaenda kanisani, ukifika pale unafanya na umetoka kuvuta bangi, umetoka kuvuta sigara, umetoka kuzini, alafu ukifika kwa mlango wa kanisa unafanya hivi, unaamini kwamba unaabudu Mungu, si miungu. Maandiko anasema usiisujudie, usiisujudie. Sio tu wengine usemanga wanaharibu msemo, anasema usiishuhudie. No. Maandiko anasema usisujudie wala kuitumikia. Kuisujudia na kuitumikia ni yale matendo unafanya, ndio kusujudia mapepo, ndio kusujudia Mungu. Ile chuki uko nayo ndani, ile wivu uko nayo ndani, ndio kusujudia miungu. Usingoje kuipigia magoti miungu. Ile wivu uko nayo ndani, ile utovu wa nidhamu ambao uko nayo, hiyo ndio kusujudia miungu. Usingoje kusujudia miungu mingine. Ati kidude kimechongwa hivyo useme nilienda kupiga magoti leo nikasujudia miungu. Hapana. Yale matendo yako mabaya ndio kusujudia miungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ya tatu inasemaje? Ya tatu inasemaje? Ati nitoke. Simwongee kwa sauti. Mnaniambia nitoke hapa madhabahuni ya Mungu. Simwongee kwa sauti. Ya tatu yasemaje? Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Nilisikia siku nyingine Roho alikuwa anaongoza ibada hapa akasema haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Usitajetaje Mungu ovyo ovyo. Mungu si uncle yako, Mungu si babako, Mungu si shoshi, Mungu si babu. Bwana asifiwe. Ehe, ya nne, waheshimu baba yako na mama yako. Na hii maandiko yanasema kwamba ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Dunia.
Na wengine mkiona wazee mnasema ni wachawi, sababu shetani amewapofusha. Ya tano nasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Wewe kumbuka siku ya Sabato haja kanisani, unaingia pale kwa mlango unapiga mumundu. Fanya mambo yako. Ukimaliza unaingia na umetoka kuzini, umetoka kuiba, umetoka kudanganya. Umesujudia miungu. Umeiabudu miungu. Amri ya sita yasemaje? Amri ya sita yasemaje?
Usizini.
Usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, ile nasema usiue ni ya ngapi? Usiue, usizini, usiibe. Alafu ya 10, usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini hayo yote unaweza yafanya tukiwa tuko na wewe hapa, lakini tukiachana, yale unaweza yafanya tukiwa tuko pamoja, hayo ni ya kipepo, ndio kusujudia mapepo. Hiyo sheria haikufanyi kwamba wewe mwana Mungu, haikufanyi kwamba wewe urithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anaongea na Wagalatia, anawaambia hadi tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hivyo yale tunafanya kama ni sheria tunafanya, wacha niwaambie, kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili ambaye atahesabiwa haki. Maana mwenye mwili huwa anajificha. Tuko hapa kanisani, tunaona vile tumevaa vizuri, unaona vile tumevaa vizuri, tuko wapi? Tumevaa lakini tukitoka kwa ibada tunaenda tunavaa zile nguo tunataka.
vizuri,
Kama ni msichana hapa anavaa kama micromi, wachana hii micromi, kuna kile kanavaliwa hapa hivi, eh? Ni katikati hapo, kako hapa. Matendo ya mwili, hakuna mwenye mwili ambaye atahesabiwa haki. Acha niwaambie, Bwana asifiwe. Chunga zile nguo unavaa, chunga zile nguo unavaa, chunga zile nyimbo unaimbisha kwa simu yako, chunga yale maneno ambayo unaongea kwa peke yako, chunga yale mawazo ambayo unaongea peke yako. Bwana asifiwe. Yale unayowaza ni maneno hayo unayoyaongea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie fungu la 17, yasemaje? Somea fungu la 17. Wagalatia 2:17 yasemaje? Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo mlionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mwenye dhambi? Eh? Amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Verse 10. Maana verse 18. Maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani umekuja ukaomba toba. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Unisamehe dhambi zangu, unisamehe dhambi zangu. Futa majina yangu, futa majina yangu ndani ya kitabu cha jehanamu, ndani ya kitabu cha jehanamu. Andika jina langu, andika jina langu ndani ya kitabu cha uzima. Si ni sala ya toba hivi? Unajua wakati unaomba sala ya toba unabomoa yale maovu, unabomoa yale mabaya, unabomoa yale mabaya.
Mabaya.
Biblia inasema nikiyajenga yale niliyoyabomoa na kuwa mkosa, na kuwa nani?
Mkosaji.
Na kuwa nani?
Mkosaji.
Mkosaji. Kwa sababu umeamini ya kwamba ukiombewa sala ya toba umeokoka na umesamehewa dhambi. Tunaamini hivyo ama tuamini hivyo? Haya, tukitoka hapa tuende tukatende dhambi na tunaomba sala ya toba. Je, twayajenga yale tuliyoyabomoa ama hatuyajengi?
Jenga.
Na hiyo kujenga ndio inaitwa ukosaji, na ukosaji ni dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukosaji ni nini?
Dhambi.
Kila makosa ni nini? Naona wengine wananiangalia pastor, na kwani kutubu ni makosa? Kutubu si makosa, tubu kama unazo tubu. Lakini kaa katika roho, usikae mahali ingine kimwili mara kiroho. Ukikaa kimwili, kuna wakati utatenda dhambi kwa sababu umeachana na roho. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kitabu cha Wagalatia mlango wa 5. Hapa hapo mlango wa 5. Hapa hapo Wagalatia mlango wa 5 fungu la 16 asemaje? Kwa maana hivi vimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Tusomee hapo mwenye amepata. Ule hapa na microphone.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho, Na roho inashindana na mwili.
na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hivi vimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
hata Amen.
Hivi viwili, roho na mwili vimepingana, muishi katika roho. Bwana asifiwe. Endelea hapo mbele.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini mkiongozwa na roho, Hamko chini ya sheria.
hamko chini ya sheria.
Sheria itawatawala tena.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
Mnasikia? Matendo ya mwili ni dhahiri ndio
haya.
Matendo ya mwili ni dhahiri ndio Matendo ya mwili ni dhahiri ndio Ya kwanza, Sikiza hapo kama unakanyaga hiyo mambo.
haya. haya. Uasherati.
Ya kwanza, Ya pili,
Uasherati.
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui,
Ya tatu, Ya nne, Ya tano, Ya sita, Una uadui na mtu. Ya saba, Ya nane, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi na ulafi.
ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, na mambo yanayofanana na hayo.
Na Biblia inasema na mambo ambayo yanafanana na hayo. Hayo mambo yote ni ya kimwili. Hakuna mwenye mwili ambaye atahesabiwa haki.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama una uadui na mtu, una uzushi, una hasira na mtu, hiyo ni matendo ya mwili. Na hivi vitu vimepingana. Wacha nikwambie, ukiwa una hizo vitu ndani, hata biashara yako haitaendelea. Unaona vile mnaniangalia kana kwamba mwelewi kile nasema, hata masomo yako hutafaulu. Nasema hata biashara yako haitafaulu. Unaona vile unaniangalia, hata familia yako haitakaa vizuri. Maana kuna vitu umevipanga ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya ndio matendo ya mwili, na maandiko anasema hakuna mwenye mwili ambaye atakayehesabiwa haki. Unaona vile uko busy unaangalia mbali, lakini usikize. Narudia, hakuna mwenye mwili ambaye atahesabiwa haki. Na hizo vitu tunaangalia sasa, pastor, kwani nitafanyaje? Si hapa tuko katika dunia, lazima hayo tutapitia mengine. Ndio, kasirishwa, kasirika, lakini usitende dhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kasirishwa, lakini usitende nini?
Dhambi.
Ndio maana Yesu akasema ukipigwa shavu hili, geuza la ngapi? La ngapi? Hapa nani atageuza? Ukirushwa usharusha ya pili. Kipiga rusha ya kwanza na ushamkata ngwale. Ushamkata mtama chini. Ukitukana nyamaza. Ukipigwa nyamaza. Ukidhulumiwa nyamaza. Kwani Mungu amesema ipisheni ghadhabu. Mimi ndo narusha hiyo ghadhabu. Ipisheni. Pisha. Kunyamaza pia ni kupisha. Mungu akupigania vizuri. Maana Mungu ndiye Bwana wa vita.
Vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anasema kwamba yeye ndiye Bwana wa vita na yeye ndiye Mungu wa majeshi.
Vita.
Na majeshi nani?
Majeshi.
Nyinyi. Na hapa kuna watu ambao si majeshi. Hebu inua mkono nione kama wewe si jeshi. Naona vile mnaniangalia kana kwamba nyinyi ni majeshi. Na wengine maneno yenu ni ya kimwili. Ndio unaona unafanya tu vitu hata havieleweki na haviwezi endelea. Kila siku ni kulialia, ni kulalamika. Kwa sababu kuna vitu umeviweka vya kimwili ndani ya roho yako. Umejaza ndani ya roho. Umepofusha fikra zako za kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Fungu la 18 au Galatia mlango wa pili fungu la 18. Inasema, maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa.
Naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji.
Naonyesha kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Fungu la 19. Maana mimi kwa njia ya sheria nilifanya nini? Niliifia sheria ili nimuishie nani? Mungu.
Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa mambo ya sheria Paulo anasema alikufa.
Amen.
Sijui kama tunaelewana. Paulo anasema kwa mambo ya sheria alikufa ili amuishie nani? Mungu. Kwa mambo ya sheria alifanya nini? Alikufa ili amuishie nani?
Mungu.
Hiyo kufa kwa mambo ya sheria ndio ile tulisoma Jumapili ya kwamba, nataka unisikize vizuri kama uko hapa Jumapili ama kama ulikuwepo. Ndio maana Jumapili tulisoma tukaona ya kwamba kuna kitu tulisoma tukaona ya kwamba tukifa kwa mambo ya dhambi tutaishi kwa mambo ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulisoma hiyo ama hatukusoma?
Sawa.
Tukifa kwa mambo ya dhambi tutaishi kwa mambo ya, unaona vile unielewi? Tukifa kwa mambo ya dhambi tutaishi kwa mambo ya rohoni.
Roho.
Ndio Paulo anasema hapa aliifia sheria ili amuishie Bwana. Usipokufa kwa mambo ya dhambi hutaishi kama vile Bwana anavyotaka. Utaishi vile unavyotaka, na ukiishi vile unavyotaka, mapenzi yako ndio yatatimizwa, si ya Mungu. Nasema ukiishi vile unavyotaka, hiyo ni kimwili, na hiyo kimwili itafanya uishi vibaya, lakini hautaishi vile Mungu anavyotaka.
Na mapenzi ya Mungu hayatatimizwa ndani yako kama vile yatimizwako wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda fungu la ngapi? 18, sio? Ama 20. Hapa fungu la 20 nasemaje? Nimesulubiwa. Umesemaje?
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Hapana.
20.
Haikusema nimesulubiwa.
Nimesulubiwa.
Thank you. Nimesulubiwa. Unajua kusulubiwa? Nyinyi mnajua Kiswahili lakini. Bwana asifiwe. Mnajua Kiswahili? Tusomee Biblia ya Kizungu. Yule ako na Biblia ya Kizungu. Kama amelala amke atusomee. Nani ako na Biblia ya Kizungu? Ama unayo hapo?
I am crucified with Christ.
Thank you. I am crucified.
Crucified.
I am crucified with Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Paulo anasema kwa kule kufa kwa mambo ya sheria ili amuishie Bwana, alifanya nini? Alisulubiwa pamoja na nani?
Kristo.
Na Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpunguze malomalo tafadhali. Punguza malomalo hapo. Punguza malomalo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema katika verse 20, nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Paulo anasemaje? Nimesulubiwa pamoja na Kristo bali ni yaani mtu amesulubiwa pamoja na Kristo lakini yuko hai.
Hai.
Kama wewe unaona vile ulivyo, ukitoka hapa utaenda ukwazwe, utaenda ukasirishwe. Maandiko anasema usijibu, pisha ghadhabu ya Mungu. Tunaelewana? Sasa ile kupisha ghadhabu ya Mungu, ule uchungu utabeba, ile hasira utabeba. Maandiko anasema uwe na hasira ila usitende nini? Dhambi. Tunaelewana? So ile unafanya hivyo, unakasirika, unakasirishwa, unaumizwa, unaudhiwa, hapo ndipo umesulubiwa na Kristo. Wewe na Kristo mnapitia maumivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe na Kristo umesulubiwa. Wewe na Kristo umesulubiwa.
Kusulubiwa. Kusulubiwa.
Kasirika lakini usitende dhambi.
Dhambi.
Umesulubiwa pamoja na nani?
Kristo.
Walipomtema mate hakutema, alipotukana hakurudisha, alipopigwa mijeledi hakurudisha. Na sio yule Yesu wa Tito ambaye anabeba msalaba lakini anapigwa huko nyuma, wala anageuka anarusha teke. Mliona huyo Yesu wa TikTok anarusha teke. Sasa maumizo. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na nani? Tuangalie verse 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Si unaona kuudhiwa unakasirika lakini bado uko hai. Si ndio?
Ndio.
Lakini hufai kurudisha. Pumbavu, pumbavu mwenyewe. Jinga, jinga mwenyewe. Chizi, chizi mwenyewe. Hufai kurudisha. Umia peke yako. Umia mwenyewe peke yako.
Peke yako.
Jikaze kisabu. Unaona sabuni vile inasuguliwa kwa mwili lakini huko inafanya nini? Ile kitu ya kujisugua kwa mwili inaitwaje? Ndio unapaka sabuni alafu kujisugua na inaitwaje? Tungule. Eloi. Dogi. Si mniongea kwa sauti bwana. Modoki. Dodoki. Sasa unaona hiyo kitu vile sabuni inasuguliwa hivi, lakini sabuni imetulia. Unajikaza kisabu? Unajikaza kisabu? Sasa hiyo umetuka? Sasa hiyo umeumia? Sasa hiyo umeumia? Sasa hiyo umekwazwa. Paulo anasema katika verse 20. Verse 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini niko hai.
Uko hai.
Hapo mbele anasema wala si mimi tena bali Kristo yu hai wapi?
Bali Kristo ndani yangu.
Kristo yu hai wapi?
Ndani yangu.
Unaona wakati unakwazwa, unavumilia, unaumizwa, unaumizwa, unakwazwa, unaudhiwa, unavumilia, unafunga roho yako, unajizuia usitende mabaya. Huo wakati sio wewe ambaye unaishi, bali ni Kristo ndiye anakwazwa ndani yako. Bwana asifiwe. Si wewe tena unaishi, bali Kristo yuko hai wapi?
Amina. Ndani yangu.
Ndani yako. Amen. Kuna wimbo tulikuwa tukiimba Sunday school zamani.
Amen.
Tulikuwa tunaimba hivi: si mimi Ni yeye aishiye, Yesu anaishi nami, si mimi, ni yeye aishiye, Yesu anaishi nami, aishiye, aishiye, Yesu anaishi nami, si mimi, ni yeye aishiye, Yesu anaishi nami. Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo ndiye anaishi nami.
Amen.
Yaani nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse 20, verse 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani Bali Kristo yu hai wapi?
yangu. Ndani yangu.
Kristo yuko hai wapi?
Ndani yangu.
Na uhai nilio nao, sikiza hapo sasa. Na uhai nilio nao katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka hapa ni clarify. Sasa hapa inasema bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Ona unakwazwa, ona unaumia, unakaa katika msalaba, yale maumivu unabeba ni mazito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maumivu, nataka kila mmoja anisikize. Nataka kila mmoja unisikize. Yale maumivu unayoyabeba, Kristo ndiye anabeba na wewe. Si wewe unaishi tena, bali Kristo ndiye anaishi ndani yako. Maana ule uchungu unapitia ni mzito. Maandiko anasema kwamba jua na lisichwe, jua lisichwe na uchungu wenu haujawatoka bado. Bwana asifiwe. Muwe na hasira ila msitende nini? Dhambi. Mkijua kwamba Kristo, mkitenda mnayajenga tena yale mliyoyabomoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anasema si yeye anaishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yake. Anasema sibatili neema ya Mungu. Ehe. Maana ikiwa haki hupatikana kwa nini? Kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Mnanielewa? Kama kuhesabiwa haki kulipatikana kwa matendo ya sheria, wacha niwaambie, basi Kristo alikufa bure, hana mpango. Lakini kama sisi tunahesabiwa haki kwa imani iliyo ndani ya Kristo, hiyo imani iliyo ndani ya Kristo, kuhesabiwa haki ni kukufanya wewe ukatae dhambi, uchukie dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mke wangu ni shahidi. Mimi naweza kutukana nikiwa nimenyamaza, si ni kweli? Sijajibu kitu, sijajibu. Mamangu pia ni shahidi, ni kweli? Natukana nimenyamaza na ananiona nimenyamaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati wa siasa alichukua vyombo akaitisha public participation hapa kanisani. Ona wazungu hapa vile walijaribu kuongea, hata wanajitetea na ukali wao. Nani aliongea yule? Sub chief akasema, "Baba, niliona umebadilisha sura ni kama utapiga watu." Nikamwambia mamangu ndiye huyu mzazi na ananijua. Mimi sitakujibu. Ukinikosea, unitukane, uniongeleshe vile wataka, mimi sitakujibu. I will just keep quiet because I know I'm not the one who is being abused, but Christ who is in me is being abused. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ndiye ndani yangu ndiye anaumizwa, maana mimi nimesulubiwa na Kristo na uhai wangu uko ndani ya nani? Ya Kristo. Na unaona mwili huu nilio nao, Bwana asifiwe. Unaona huu mwili nilio nao, siku ile utaamini ya kwamba si wewe unaishi, ni Kristo anaishi ndani yako. Huu mwili ambao uko nao huu, utakuwa unaishi na huu mwili katika hii dunia, unaishi na huo mwili kwa imani. Ukiamka ni imani, ukifika mahali ni imani, ukilala ni imani, ukipata riziki ni imani, ukiishi ni imani, ukipumua ni imani, kwa sababu Kristo ndiye anaishi badala yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kama si imani, Kristo alisulubiwa Lakini tunajua Kristo hakusulubiwa bure.
Amen. bure.
Alikuwa kielelezo kwetu.
Alipopigwa hakurudisha. Hata sisi tukipigwa hatufai kurudisha. Tumwangalie yeye ambaye aliahidi ya kwamba atatushinda nini? Na Mungu naye ni mwaminifu, kile aliahidi atakitenda. Kile aliahidi atakitenda.
Amen.
Kile aliahidi atakitenda.
Yes.
Alipoudhiwa akakwazwa, alijikabidhi kwake yeye ambaye anaweza kuhukumu kwa haki. Na kama anaweza kuhukumu kwa haki, mpendwa, hata ukikwazwa, hata ukiudhiwa, hata ukiumizwa, jikabidhi kwa Mungu ambaye anaweza kuhukumu kwa haki.
Amen.
Bwana asifiwe. Jikabidhi kwa nani?
Mungu.
Yeye awezaye kuhukumu nini?
Kwa haki.
Kwa haki tu. Bwana asifiwe. Kuanzia leo mtapigana tena? Nauliza, kuanzia leo mtapigana tena? Gusa. Gusa uone. Gusa nikutengeneze. Vuka hapa. Mimi navuka. Kwani ni nini? Utanifanya nini? Bwana asifiwe. Ukitukana jamaa, Kristo yuko ndani yako na umesulubiwa na Kristo.
Nyamaza. Yako. Kristo.
Si wewe tena unaishi, bali ni Kristo anafanya nini? Na mwili huu ulio nao unaishi kwa imani iliyo ndani ya Kristo. Sasa mtamuita Mungu tena ashuke? Nauliza, mtaitisha uwepo wa Mungu tena? Mtaitisha? Kwa nini? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Na sio nyinyi tena mnaishi, bali ni yeye anayeishi ndani yenu.
Amen.
Jipigieni makofi.
Amen.
Na Mungu amani awabariki sana.
Amen.